Na mtazamaji, Darubini Michezo inaanza sasa. Nyota wa tenisi humu nchini Angela Okutoyi aliendeleza rekodi yake bora ya kimataifa kwa kutwaa taji ya raundi ya pili ya mashindano ya tenisi ya W35 baada ya kumshinda Martina Colmegna wa Italia seti 2-0. Tazama.
Licha ya changamoto nyingi, Angela Okutoyi kwa mara nyingine alidhihirisha umahiri wake kwa kumshinda Martina Colmegna wa Italia katika fainali ya kusisimua ya W35. Mechi hiyo ilikuwa marudiano ya fainali ya raundi ya kwanza iliyochezwa wiki iliyopita, lakini Okutoyi alionyesha utulivu tangu mwanzoni. Akiwa na mipigo mikali, Mkenya huyo alitoa seti ya kwanza alama 6-3. Colmegna alirejea kwa makali katika seti ya pili akitafuta ushindi kulazimisha seti ya tatu. Mzaliwa huyo wa Italia alionyesha lengo lake la kusawazisha, lakini Okutoyi alimakinika hata zaidi na kutoa tena seti ya pili alama 7-6 na kuibuka mshindi.
My ranking is gonna shoot, and that's been my goal ever since, to break top 400. So hopefully after this event, my ranking is gonna crack top 400 or even more. So yeah, I can't wait. Well, the attributes that I've taken is to always believe in myself and know that you're capable of doing anything, and just trusting in my game and just being mentally strong.
Angela is a very good player here, so it's very difficult to beat her here. I tried my best and I'm anyway happy about my match.
Ushindi huo ni muhimu kwa safari ya Okutoyi anapoendelea kustawi katika mashindano ya kimataifa. Aidha, Okutoyi sasa anaelekeza macho yake katika mashindano mengine ya kimataifa huku akilenga kuboresha nafasi yake katika orodha ya dunia ili kujiongezea matumaini ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.